Let us finish.
Naomba wote ambao ulikuwa ushiki mimba,
Those that you were not able to, you are not able to conceive at all, at all.
ulikuwa ushiki mimba kabisa kabisa, ulikuwa upate mtoto au ulikaa muda mrefu upate mimba, na maisha yako ulijua hutapata mtoto au uliambiwa huwezi kupata,
You could not conceive. Or you stayed for many years without, and you thought you'll never have a child. Or you were told you cannot conceive.
lakini baada ya kuhudhuria kliniki hii,
But after attending this clinic,
ni miezi kadhaa hatujakuja, lakini nimehudhuria huko nyuma.
just a few months, you attended.
Sema amen. Hivi sasa ninavyoongea tayari una mimba.
Now as I speak, you're pregnant.
Hamjanielewa. Yaani tayari una mimba, ulihudhuria na tayari umepokea.
You're pregnant. You had attended and you have received.
Naomba usimame.
Please stand.
Ulihudhuria, baada ya maombi Mungu amekufungua, na hivi ninavyoongea tayari una mimba.
You have attended. After prayers, you were delivered. As I speak, you're pregnant.
Una mimba mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne.
Whether you're 1 month, 2 months, 4 months pregnant.
Ulihudhuria maombi na sasa tayari umefunguliwa.
And now you're delivered.
Tayari una mimba hata kama ni ya wiki moja, lakini ni mimba hiyo.
And now you're pregnant.
Sema amen. Simama, njoo hapa mbele.
Stand and please
Najua yuko Yesu yuko
Hayuko hapa, yuko
hapa, Yesu yuko,
hayuko hapa Yesu.
yuko hapa, Yesu yuko, najua yuko
Najua yuko, najua yuko hapa. Unapopata ujue yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, leo yuko, hayuko hapa,
hapa, Yesu yuko.
hayuko hapa Yesu.
Amen. Pigia Yesu makofi. Nyinyi wote mna mimba.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi naitwa Lenata Honde, natokea Kitunda.
Unatoka Kitunda.
Ndiyo.
Aha.
Watoto wangu wa mwisho wana miaka 18 sasa hivi, wanaendea miaka 20.
Aha.
Mimi kila siku mtume nilikuwa na kilala usiku saa 8, tumbo linaniuma sana.
Saa 8.
Saa 8 za usiku mpaka saa 11 ndo linatua, linaachia.
Aha.
Lakini nikawa nasikiliza maombi kwenye redio ile saa 3.
Kwa ufupi tuambie mama, kwa sababu ya watu.
Mume wangu akaniambia nenda kwa Mwamposa.
Nani alikwambia?
Mume wangu nilikuwa natafuta mtoto kwa miaka 18 sijapata.
Na ulikuwa unatafuta mtoto kwa muda gani? Hujapata. Sasa mmeo ndiye akwambia nenda kwa Mwamposa.
Ndiyo.
Aha.
Na mimi nikaja hapa, nikawa nahudhuria kila siku hapa, nikawa nakula keki na kanyaga mafuta. Lakini mtume nilikuwa na tatizo moja. Mimba zimetoka kama zaidi ya mara 3.
Ah.
Zinatoka miezi mitatu inatoka.
Sasa nini kimetokea kwa ufupi?
Baada ya kukanyaga mafuta na kula keki, nimepokea mimba tena sasa hivi na miezi 4 mtume. Kwa hiyo naomba
Piga Yesu makofi. Miezi mitatu isikuwa zinatoka, hii haijatoka na haitatoka. Umefurahi?
nimefurahi mtume, nimefurahi sana.
Mume wako yuko wapi?
Yupo kazini lakini anasikiliza kwenye redio.
Anasikiliza?
Amen.
Mwambie I love you.
I love you too much.
Baba, naachilia baraka za mtoto wewe tumboni. Navunja roho zote za kuharibu mimba hazina nafasi. Mtoto atimiza miezi 9 na kuzaliwa salama. Mighty name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Amina Maeda. Mimi nimeteseka ndani ya miaka 20.
Miaka 20.
Miaka 20.
Nini? Unatafuta mtoto?
Ninatafuta mtoto ndani ya miaka 20.
Miaka 20.
Miaka 20.
Ndio.
Yaani mtoto wangu tarehe 26 mwezi huu wa 10 katimiza miaka 20.
Hujapata mtoto.
Sijapata mtoto.
Nini kimetokea?
Baada ya kuhudhuria hapa kwenye maombi tofauti tofauti, mume wangu ndo aliniambia tuje hapa.
Nani alikwambia uje hapa? Aha.
Tukawa tunahudhuria hivyo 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 hivyo. Baadaye nikaenda kupima nikaambiwa nina ujauzito. Kwa hiyo kwa sasa nina ujauzito wa miezi 5.
Pigia Yesu makofi. Yaani mume wako ndiye alikwambia uje hapa,
Mume wangu nilikuja hapa kushuhudia.
mkaja naye.
Siku nilivyoenda hospitali tu nikaambiwa una ujauzito, nikamwambia mume wangu hapana, twende tukashuhudie na mume wangu.
Ukaja hapa na mume wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Margaret Daudi. Mimi nimeteseka sana jamani.
Umeteseka muda gani?
Miaka 20 nina mtoto yuko form 3.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 18.
Aha.
Sijawahi kubeba ujauzito hata siku moja.
Hata siku moja.
Hata siku moja.
Kwa hiyo umeteseka ni miaka 18 tuseme, hujapata mtoto.
Na sana sijawahi kuteseka. Nimeteseka sana. Yaani maombi yangu yote toka kubeba nilikuwa nasalia chooni kazini.
Ulikuwa unasalia?
Chooni. Yaani leo ndo kongamano langu la kwanza kukanyaga hapa.
Kongama, kwenye kongamano tukiendelea hapa unaenda chooni.
Hata kanisani.
Ndio mara ya kwanza.
Sasa ulipata wapi maombi?
Maombi nilikuwa nasikiza kwenye redio, nakimbilia chooni. Bosi yangu hataki kabisa nikanyage kabisa chooni mpaka mimi siisha.
Kwa hiyo unajificha chooni unasikiliza.
Naambia tumbo linaniuma na alisha bosi. Mpaka kufika hapa nimeteseka sana.
Nini kimetokea sasa?
Sasa hivi nina mimba miezi 4.
Haleluya. Alikuwa anajificha wapi? Ili mradi apate. Uwe na amani. Yesu amekuona na ameiona imani yako. Bwana Yesu, asante kumponya mwanamke huyu kwa jina la Yesu Kristo na kumfungua. Kila roho chafu zimeharibiwa. Ulikuwa unafanya nini wewe? Ulikuwa unafanya nini? Mamtaki azae. Sasa mmechelewa, mmechelewa. Yesu amenituma nimwambie atazaa.
Na mipaka tunatoa. Azai.
Sasa umechelewa. 1, 2, 3. Out. Mama, miezi mingapi wewe? Miaka mingapi?
Miaka 15 na mimba ya miezi 5.
Una mimba miezi 5 sasa.
Ndiyo.
Miaka 15 hujapata.
Sikuwahi kupata kabisa.
Oh yeah, simama hapo. Haya, tuambie na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Fatuma Shamte. Mimi Mdengereko wa Rufiji.
Wewe Mdengereko. Haya, tuambie mama.
Yaani mimi toka nilivyoanza ukubwa wangu sijawahi kushika mimba wala kubeba mtoto mgongoni.
Toka ukubwa wako.
Toka ukubwa wangu mpaka umri wa sasa hivi na miaka 45. Sijawahi kubeba mtoto na wala sijawahi kuharibu mimba.
Aha.
Nimekuja hapa mwezi wa 6 kwenye kongamano mwanamke na uzao wake.
Aha.
Mtume ulivyosema mwanamke ambaye mjamzito akae huku na ambaye anataka nani ujauzito akae huku. Nikakaa huku. Pokea nikapokea. Pokea nikapokea. Nilivyorudi nyumbani nikalala siku zote hivyo.
Haya, wewe endelea tu. Haya. Aha. Nini kimetokea?
Nilipoenda kupima kliniki nikaambiwa mama mjamzito na mimba miezi 4.
Tayari mimba miezi 4. Pigia Yesu makofi. Mdengereko. Yesu anaponya watu dini, hata kama una dini utapona leo. Nyosha mikono juu mama. Baba, nakushukuru kwa sababu unaponya watu wako. Nambariki mwanamke huyu na mtoto aliye tumboni, nimembariki atatimiza miezi 9 na kujifungua salama. Haya, inueni mikono, sema tumepokea kwa jina la Yesu Kristo. Na tumebarikiwa kwa jina la Yesu. Amen.
Right now is our time to